Sunday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto pale kanisani. Mara zingine unaona anakuwa heckled, anafukuzwa, anazomewa na hata kuna baadhi ya wahubiri wa Mungu ambao hawawezi wakamwalika kanisani hapa nchini Kenya. Michango zake zimekuwa zikikataliwa kwenye baadhi ya makanisa, na kwa hivyo imekuwa ni vigumu kwa siku ya Jumapili kama leo William Samoei Ruto kuchagua ni eneo gani ambalo ataenda kufanya ibada, ni kanisa gani ambalo ataenda kufanya ibada na akubalike aendelee na ziara zake za kisiasa. Makanisa mengi sasa hivi yamekataa mambo ya siasa pale ndani ya kanisa. Makanisa mengi yamekataa kabisa kujihusisha na William Samoei Ruto kwa sababu ya yale mambo ambayo yanatendeka chini ya utawala wake na hataki kuyakomesha. Na sasa baada ya William Samoei Ruto kuona ya kwamba changamoto zimekuwa mingi wakati yeye anajaribu kuelekea kanisani, sasa ameamua kutengeneza kanisa lake la kifalme kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Inakadiriwa ya kwamba ili kanisa litagharimu shilingi bilioni 1.2, kanisa ambalo litakuwa linaweza kuingiwa na watu zaidi ya 5,000 kule State House jijini Nairobi. Na baada ya hizo ripoti kusema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa anajenga kanisa la shilingi milioni 1.2, wananchi na viongozi wamekuwa na maoni tofauti wakisema ya kwamba kule jijini Nairobi ama kule kwenye ikulu ya rais hakuna haja ya kujenga kanisa kubwa kama hilo, ili hali kuna mambo mengine ambayo William Samoei Ruto anaweza kuyapea kipaumbele. Kanisa ni mahali ambapo ni patakatifu. Kanisa halistahili kuhusishwa na mambo ya kisiasa. Na hata kuna baadhi ya wahubiri wa Mungu ambao wamemkashifu William Samoei Ruto na kumkosoa wakisema ya kwamba huo uamuzi wake haufai na hata ni kinyume na katiba yetu. State House hakustahili kujengwa kanisa la kifahari. State House sio kwake. State House sio eneo lake, ile sio ardhi yake, ile ni ardhi ya serikali. Atajenga kanisa pale, na sasa baada ya kuondoka atabeba lile kanisa ataliwacha pale. Baadhi ya viongozi wanamwambia kwamba kama anataka kujenga kanisa, kwanza akajenge kanisa la Kiambaa ambalo lilichomwa pale mwaka 2007 ambapo watu wengi walichomwa wakiwa kule ndani ikiwemo watoto. Akamwambia pia vile vile kuna baadhi ya makanisa hapa nchini Kenya ambayo yanataka usaidizi na hizo pesa zinaweza kuchangia kujenga makanisa mengine hapa nchini Kenya badala ya kujenga kule State House. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba sasa afadhali atengeneze kanisa yake ambayo atakuwa anawaita wahubiri wa Mungu ambao watakuwa wanakubaliana na mipango yake, watakuwa wanaisifia serikali yake na hawatakuwa wanaipinga ama kuikashifu kwa jambo lote lile, kwa sababu umekuja kugundua pale ground mambo sio mazuri. Kuna baadhi ya viongozi hawamkubali kanisani, viongozi wa kanisa wanamkataa, au viongozi wa kanisa ama kanisa kwa ujumla linapinga yale mambo mabaya ambayo yanatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama extrajudicial killings, abductions, police brutality na mauaji ya kiholela. Watazamaji wangu, nataka niwawekee hii video muweze kusikiza baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya ambao wanazungumzia kuhusiana na ili kanisa la shilingi bilioni 1.2 ambalo litakuwa linajengwa kule State House. Lakini kwanza watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao ningependa kukusomea kutoka kwa Archbishop Ole Sapit ambaye amemkashifu William Samoei Ruto na kumkosoa kuhusiana na ujenzi wa hilo kanisa kule State House. Is the seat of power of a human institution called the government. The church is a sanctuary to worship God and it is supposed to be set apart from any unholy use representing God's kingdom. So mnaona watazamaji wangu, kanisa pia halifurahishwi na ujenzi wa ili kanisa kule kwenye ikulu ya rais, lakini William Samoei Ruto ameamua liwalo na liwe, hatopingwa na mtu yote na hakuna mtu yote ambaye anaweza kumsimamisha asijenge kanisa la Mungu kule State House, kwenye ikulu yake jijini Nairobi.
Watazamaji, nataka sasa msikize ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto na baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na huu ujenzi wa ili kanisa kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Lakini kwanza mtazamaji, ningependa kukuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku ingine twende tuombe huko. So, nilikuta mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa.
Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo. Vile unawacha kanisa ya Kiambaa na unaenda kwa zingine, inatuambia story yako wewe. It tells a story about you. Ni nini inakufanya usikaribie kanisa ya Kiambaa? You are confessing something we already know. So mimi nasema tusichanganye mambo ya serikali na mambo ya binafsi. Mali yako tumia vile unataka. Mali ya umma usitumie kama ni yako. Na hiyo ni kazi yetu kama wanasiasa na lazima tuiendeleze.
Naam, watazamaji, inaonekana jambo lolote ambalo William Samoei Ruto anajaribu kulifanya ndani ya uongozi wake linakuja kupingwa na wananchi, mpaka kanisa. Sio ujenzi wa kanisa peke yake, watazamaji wangu, ambalo kanisa limekuwa likipinga, pia yale mambo mabaya ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya. Hata hili kanisa, watazamaji wangu, lilisimama na wananchi kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Kanisa limekuwa likipinga mambo ambayo yanapendekezwa kumfinyilia mwananchi wa kawaida. Kama kuna jambo ambalo linataka kuleta high taxation, pia kanisa unaona linaungana na Wakenya wengine kupinga mambo kama hayo, mauaji ya kiholela holela, mauaji ya Albert, yule kijana mwingine alipigwa risasi, yule mchuuzi alipigwa risasi kule jijini Nairobi. Ni mambo ambayo kanisa yamekuwa yakipinga kabisa. Ile kanisa ambalo lilimsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 sasa hivi halitaki kujihusisha na yeye kabisa. Ni aibu kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba kanisa ambalo alikuwa anakimbilia mara kwa mara anaombewa ili akuwe rais, kanisa ambalo alilisupport, kanisa ambalo alilionekana kumsaidia kabisa ashinde kiti, hilo kanisa sasa hivi aliko pamoja na yeye na hata halitaki chochote kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa sasa limekuja kugundua huyu rais alikuwa tu amejifunika ngozi ya kondoo ama alikuwa mnafiki kuwabembeleza wananchi wampigie kura mpaka kule kanisani alikuwa analia, lakini sasa mambo yamebadilika, yeye anaongoza vile ambavyo anataka na kile kitu ambacho anakipendekeza ndio kinafanywa ndani ya serikali yake, mpende msipende. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, na wakumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu ama kufika pa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.